Sema hapa sikia, wewe piga picha yani ataenda kufungia kule kisha gari.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, huu muda kama ambavyo unaona nyuma yangu ni gari iliyobeba mwili wa marehemu Balozi John Kijazi ambaye hii leo tumemwaga kwa mara ya mwisho katika viwanja vya Karimjee hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni safari ya kuelekea katika uwanja wa taifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na baada ya hapo watakuwa mwili wake ukipelekwa huko mkoani Tanga kama ambavyo nilikuarifu awali. Lakini mengi sana yamezungumzwa katika uwanja huu wa Karimjee. Viongozi tofauti tofauti wamezungumza kwa namna walivyomfahamu na kwa namna ambavyo amekuwa akitumikia watu. Na kama ambavyo unaona muda huu shughuli za kuweka mwili vizuri pamoja na mashada mbalimbali yanawekwa katika gari ambalo lina mwili wa Balozi Kijazi. Nikukumbushe kwamba katika enzi za utumishi wake amefanya kazi katika nyadhifa tofauti tofauti, lakini miongoni mwa hizo Balozi Kijazi ameshawahi kuwa balozi katika nchi tofauti tofauti, ikiwa pamoja na balozi wa nchini China, lakini pia ameshawahi kuwa balozi katika nchi ya lakini pia ameshawahi kuwa balozi katika nchi ya huko Bangladesh pamoja na Nepal, lakini pia Singapore na Sri Lanka. Pia ameshawahi kuhudumu kama balozi wa Tanzania. Tofauti na hivyo, ameshawahi kuwa katibu wa Wizara ya Ujenzi, lakini pia amefanya kazi tofauti tofauti. Hapa wameeleza viongozi kwamba alishawahi kuwa pia kuwa mkurugenzi wa TANROADS kwa mkoa wa Lindi, na baadaye akapandishwa cheo na kuwa mkurugenzi wa Wizara ya Ujenzi hapa nchini Tanzania. Mambo ni mengi sana yamezungumzwa kuhusu Balozi Kijazi, lakini kubwa ambalo anatuacha nalo ni kwamba tunatakiwa kuishi na maisha ambayo yatakuwa alama na ushuhuda pale tutakapokuwa tumeondoka hapa duniani. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Hussein Manane. Endelea kutazama Global TV Online. Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na asante sana kwa kuwa nasi tangu tulipoanza mpaka muda huu tunatamatisha. Kama ambavyo unaona mwili wa marehemu John Kijazi hivi sasa unaondoka hapa katika viwanja vya Karimjee kwa mara ya mwisho. Eneo hili ambalo huenda siku kadhaa au miaka kadhaa alikuwa akija kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kitaifa. Hii leo hawezi kuamka, gari ikiwa na mwili wake inapita muda huu ikiondoka kwa mara ya mwisho. Hatapita tena, hatutamuona tena. Hii ni safari ya kuelekea uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, na baada ya hapa mwili huu utakuwa ukienda huko mkoani Tanga ambapo anatarajiwa kwenda kuzikwa Korogwe mkoani Tanga. Na shughuli zote za mazishi kama ambavyo tumemsikia mdogo wa marehemu amezungumzia juu ya taratibu zote za mazishi ya John Kijazi ambaye alizaliwa mwaka 1959 na amefariki mwaka 2021 akiwa ametumikia nyadhifa tofauti tofauti katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana kwa kutufuatilia. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera alikuwepo Hussein Manane. Nikukumbusha kwamba ukitaka kuendelea kupata taarifa nyingi kama hizi, endelea kukaa karibu na channel yetu kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari. Na hii gari inaondoka muda huu ni gari ambayo wamepandwa wafiwa, ikiwa pamoja na mke wa marehemu John Kijazi pamoja na ndugu zake tofauti tofauti. Na huo ndio msafara wa magari kadhaa ambayo yanaelekea muda huu uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.